OSTV kwa ajili yako.
Na mkuu wa jeshi la polisi Msumbiji ndugu yangu Bernardo, tumefanya mazungumzo na pia alikuja kuona haya matukio ambayo yametokea huku Tanzania kwa hao watu waliotoka Msumbiji walivamia maeneo yetu ya Kitaya na kule kijiji cha Minjenjele. Kwa hiyo tumezungumza na kubaliana mambo ya kufanya. Mimi nimshukuru sana kwa kuamua kuja tuzungumze namna majeshi yetu yanaweza kushirikiana kuweza kupambana na hao wahalifu. Kwa hiyo najua Tanzania wanachotaka ni majibu. Wanachotaka ni majibu. Kuna watu wetu wamepata shida. Kwa waliofanya shida ni lazima tupate majibu ya kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa hiyo naombe Watanzania kwamba ni swala la utulivu, tutafanya shughuli ya pamoja kushirikiana na wenzetu, maanake wanatoka kule Msumbiji na taarifa nyingi wanazo, tuhakikishe kwamba mwisho wa siku tunawapata. Lakini kikubwa ambacho tunaomba kwa Watanzania hasa wananchi wa vijiji vile ambavyo vinapakana Msumbiji, basi wajitahidi sana kutupa taarifa, wajitahidi sana kutupa taarifa. Kuna mambo tuliyokubaliana siwezi kuyasema hapa. Mambo tuliyokubaliana ni ya kutusaidia kuwapata wale wahalifu. Kama nilivyowahi kusema, ukifanya mauaji ya namna ile na uharibifu wa namna ile, ujue kwamba hauko salama. Hata kama utakaa poli gani, sijui la Msumbiji poli gani, hauko salama. Lakini jana nimelieleza hili kwa urefu kwamba kuna watu wanakimbia kutoka maeneo mbalimbali, wanasema wanakwenda Msumbiji, na tutahakikisha kwamba hili tatizo tutachukua muda mfupi. Kama ilivyokuwa Kibiti, ilivyokuwa Ikwiriri, ilichukua muda mfupi. Niwahakikishie kwamba itachukua muda mfupi, hawa wahuni tutawashughulikia. Na tutawashughulikia ikiwezekana kwa makubaliano, tunaweza kuwashughulikia kule kule waliko. Kama wako Tanzania tutawashughulikia, kama wako Msumbiji tutawashughulikia. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa na amani na utulivu, watu wetu wanafanya maendeleo yetu, hawatishwi na grupu lolote, hawatishwi na kikundi chochote. Wazazi wajitahidi sana kukataza watoto wao. Mtoto wako akishaingia kwenye ugaidi, ujue na maisha yake yamekwisha pia, kwa sababu hatuwezi kuvumilia gaidi anayeua watu aendelee kusumbua watu. Tukimkuta aidha ya kwake au ya kwetu, hatuwezi kumwacha hivi, kwa sababu anafanya mambo ya hovyo. Unakwenda kumkata mtu kichwa, hana makosa, unamuua, unachoma nyumba yake, unategemea nani? We nani bwana? Kwa hiyo wakataze sana watoto wao, kwa sababu kuna watu ambao wamejiunga kwenye kundi lile kutoka Mtwara ni wengi sana, vijana ni wengi sana. Kwa hiyo wajaribu sana, watupe taarifa. Ukiona mtoto wako anabadilika, anakuwa ndivyo sivyo, alikuwa anasoma shule, hataki shule, anajiingiza kwenye mambo ya hovyo hovyo, anataka kuingiza mambo si dini ya Kiislamu, anasema kusema anataka kuchukua dola. Dola zote wanachukua kwa kupiga kura, sio kwa kuchinja watu. Unasema utapata dola, hiyo dola utaipata wapi? Kwa hiyo wito wangu naotoa kwa Tanzania na hasa haya maeneo ambayo vijana hawa wanatokea kwa nguvu, waache. Na kama anataka kuacha, mwisho wa siku atangulia mbele ya haki tu. Hatuna huruma na mtu mpumbavu kama huyo. Ifike mahala wa Tanzania tuseme no na ni no. Na bahati nzuri wanatufahamu sana. Hayo waliofanya Kitaya na kijiji kile kingine hatuwezi kuyakubali. Ni lazima tufike mahala nao wajue wa Tanzania hawataki mchezo, wajue wa Mozambique hawataki mchezo. Kwa hiyo tumepata taarifa wapi wako. Kwa hiyo iliyobakia ni kuwagonga tu kwa mujibu wa sheria. Hatuna mchezo kwa hiyo Watanzania wenzangu.
Tumeongea mambo ya kufanya kazi pamoja katika boda. Tumeongea tufanye kazi na wananchi wanapoishi katika boda, sababu kila wakati kuona mtu yule wamfahamu, waambie katika jeshi la polisi na jeshi wanapohangaikia mambo ya boda. Tutafanya operation pamoja, tutafanya kubadiliza information pamoja. Msumbiji atachukua information huko, kama tunajua kuna watu wanapoingia nchi yetu Tanzania atuambie. Kama kuna watu wanapotoka au wauaji wanatoka Msumbiji wanakuja huku, sisi tuambie, tufunge mpaka tuwakamate watu wenyewe. Kusema kweli, kwa kuagana Polisi ya Msumbiji na polisi ya Tanzania, naona kwamba tutaweza, tutafanya bidii kwa wananchi na sisi tumalize mambo ya terrorist hao wanapochoma nchi nini nyumba za wananchi, wale walipochoma nyumba 175 hapa wameua watu. Kwa hiyo sisi tumeagana kufanya kazi pamoja na tumeungana na tutafanya kazi pamoja.
Manake ogopa sana tatizo la ndani kwako. Kama una watu wanakuchimba, ujue ni shida sana kumaliza. Vyombo vinafanya kazi yao sawa, lakini nyinyi kama jumuiya mnafanyaje? Nafikiri mmenielewa. Hey, ni vijana wengi sana Tandahimba, sijui wapi, ukifuatilia wengi wamekimbia kwenda kule. Sasa unafanyaje? Lazima tuhakikishe kwamba tuanze kwanza kufagia huku ndani. Na tumeanza kufagia kweli kweli, tunakamata. Tukimaliza tutaingia tu kule nje.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.